Tutarajie kolabo ya kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Ni maneno ya producer nguli kwa sasa S2kizzy, ambapo Zombie anasema ameweza kujibu kwa yeye hana upande, anapiga kazi na mtu yoyote na ana mawasiliano mazuri ya karibu na kila msanii hapa Tanzania. Pia inaweza ikawa ni rahisi kupata kolabo ya Diamond Platnumz na Alikiba, aliweza kuzungumza S2kizzy Zombie ambaye ameweza kuweka sawa jinsi gani ambavyo ana mahusiano ya karibu na wasanii wote, huku akidai kwamba yeye hana upande hata ugomvi uliopo kati ya Diamond pamoja na Alikiba, yeye anadai kwamba ana ukaribu wa karibu zaidi na Alikiba, hivyo hata kolabo ya Diamond na Alikiba inaweza kupatikana kwa kuwa yeye hana upande wote anaochagua. Kila msanii anayekuja yeye anafanya naye kazi tu, hajali maugomvi yao ambayo wanayo kwa kipindi hicho. Aliweza kufunguka S2kizzy Zombie ambaye aliweza kunyosha maelezo hayo akidai kwamba yeye anapenda kufanya kazi na wasanii wote, hivyo hapendi kuwa na timu au kuweka utimu sehemu yoyote ambayo yeye anafanya kazi, ila msanii yoyote ambaye anaweza kufanya kazi na yeye basi anafanya kazi na sio kuweka utimu kwenye kazi, kwa kuwa hiyo haitamsaidia yeye. Hivyo hata Alikiba naye ana uhusiano mzuri. Kwa upande wake S2kizzy ambaye ni producer nguli kwa sasa namba moja Afrika Mashariki na Kati, ameweza kutengeneza mahiti kibao ambayo yanasikika sasa hapa mjini ikiwemo Sesema, lakini Komasava ambayo kwa sasa inafanya vizuri zaidi baada ya kufanya remix wakiwa na Jason Derulo, kati ya Diamond pamoja na Jason Derulo ambayo imeweza kumtambulisha zaidi duniani, huku akiwa na yeye kaonekana kwenye video hiyo ambayo imetengenezwa kwa gharama zaidi. Hivyo tegemee collab muda wote kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Aliweza kufunguka S2kizzy Zombie. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa mtandaoni.